Baada ya kuzagaa taarifa kuwa Rostam Aziz anataka kuichukua Yanga na kuwa mwekezaji wa pesa zaidi ya milioni 13, sasa kupitia kwenye waraka ambao umeandikwa na kusambaa katika mitandao ya kijamii hususani WhatsApp ukikanusha taarifa hizo. Waraka wenyewe unasomeka hivi: nimetumiwa na msaidizi wa Rostam Aziz, anaomba iende social media. Acheni kupotosha. Rostam Aziz. Nimeshangazwa na taarifa zinazoendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii zinazodai niko tayari kuwekeza fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 13 na hivyo kununua asilimia 29 ya hisa katika klabu ya Yanga ambayo mimi ni mwanachama wake. Napenda kutumia fursa hii kutahadharisha umma na wanayanga wenzangu kwamba taarifa hizo hazina ukweli wowote. Taarifa kwamba nimetangaza uamuzi huo katika kikao nilichokifanya na viongozi wa Yanga ni za uongo. Msimamo wangu kuhusu uendeshaji wa klabu yetu uko bayana kwamba mimi si muumini wa Yanga kuuza hisa. Wanayanga tunapaswa kuwa makini na usambazaji wa taarifa za namna hiyo katika mitandao ambayo imekuwa ikitumika kuzusha kila aina ya habari. Rostam Aziz, Dar es Salaam, Septemba 10, 2020. Amemalizia hapo. Mimi sitaki kuongeza wala kupunguza chochote. Hivyo ndivyo ambavyo wakala huo unasomeka hivyo. Jina langu ni David Felicia, naendelea kutembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Shaffih Dauda D7 Dimbani. Asante.